Adui anataka kuwa mbwa ni nini? Ni kubweka tu basi, ili bosi wake ajue kama mmeingia mwizi ndani ya nyumba. Sasa mbwa akawa anafanya hilo, lakini siku ya siku mbwa atabakia kuwa ni mbwa. Alifika pahali akasema, haiwezekani, mimi namhudumikia bosi namlinda yeye ili asiibiwe, yeye analala na mke wake apata starehe nzuri nzuri, mie huku nateseka bwana. Kwa hivyo akasema sibweki te, sibweki. Akakataa. Alipokataa mbwa kubweka, wezi wakaingia, akaenda akaingia ndani ya boksi akajificha, watu wakamwibia bosi wake. Walipokuja kumwibia bosi wake, na yeye watoka sasa mpaka boksi aliyo akichukuliwa. Ndugu zangu wa Kiislamu katika imani, watu walipofika katika harakati zao, kilichotokea ni nini? Waligawana, lafunguliwa boksi, atoka yeye mbwa. Kutoka mbwa, watu wakasema tumuuzeni, wakasema haiwezekani, tukimuuza tutakamata, nini tupanze? Wakasema mbwa aachiliwe, lakini aachiliwe tu, hamna bure bure. Akachezea mkomoto wa hali ya juu, pigwa vibaya sana, alipigwa mpaka akaacha kupigwa, akawayawaya. Sasa aitaka kwao hakufikiki, hawezi hata kwenda, lakini atafanza nini? Asote tu. Akawa anasota mpaka akafika kwao. Alipofika kwao, bwana wake anamuona, anasema maskini we, mbwa wangu kaachiwa, lakini yu hali mbaya. Sasa akamchukua kwa mapenzi makubwa, ni mbwa wake. Basi akampeleka kwa madaktari, akatengeneza vizuri mbwa wake, akarudia hali yake. Sasa mbwa nafsi ya msuta, akarudi kakaa pembeni peke yake huo mbwa, asema kuambia mbwa wenzake, aiambia nafsi yake, mwajua makosa yenu. Wale mbwa wenzio waambia, kumbe ni nafsi yake. Sasa arudi alijibu mwenyewe, twajua kosa letu. Sasa akauliza nini? Hatukubweka, kama tungebweka yasingetufika. Na mie na wewe tuliopewa tukayadharau, tukenda nayo ukombo, tukawa hatukuyafanyia kazi, hatutakuwa tofauti na huyu hali. Kwa hiyo tuja tukafika huko, tuliopewa tuyafanyieni kazi, tupate radhi za Allah duniani milele na akhera kesho akhera. Ili tupate radhi za Allah vizuri kabisa ni kuyafanyia kazi tuliyoyapewa. Kwa hivyo mimi nasema kwanza tunawashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha mashehe zetu waliofika hapa na wakaweza kutupa nasaha hii. Ila niseme tu ili isiwe ndio mwanzo na mwisho, ili mje tena inshallah kutupa nasaha hizi ili tupate radhi za Allah duniani milele na kesho akhera.
Inshallah.
Kwa haya machache niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana afrigh alaina sabra wa tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin alladhina la khawfun alaihim wa la hum yahzanun.
Amin.
Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman. Rabbana faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna husnal khatima. Allahumma ij'alna husnal khatima. Allahumma ij'alna husnal khatima birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.